Usisahau kusubscribe channel yetu.
Basi napenda nichukue nafasi hii kwa niaba ya taasisi ya TEMDO kuweza kuzungumza machache kuhusiana na taasisi yetu na hatimaye kuweza kuzungumzia kuhusu tukio hili la leo la kuleta vifaa tiba hapa hospitali ya Uhuru. Taasisi ya TEMDO, Taasisi ya Uhandisi na Usanifu Mitambo Tanzania, ni taasisi ambayo iko chini ya Wizara ya Viwanda, Wizara ya Uwekezaji, Viwanda na Biashara, ambayo ina dhamana ya kufanya utafiti, usanifu na kutengeneza bidhaa mbalimbali za sekta mbalimbali za uzalishaji na uchumi kwa hapa Tanzania. Na sekta mojawapo ni sekta ya afya. TEMDO tuna majukumu ya kuwezesha sekta ya viwanda iweze kusonga mbele kwa kutengeneza bidhaa mbalimbali na hatimaye kuwapa wazalishaji wanaoweza kufanya uzalishaji kibiashara, lakini na sisi wenyewe pia tunafanya uzalishaji kibiashara. Kwa upande wa sekta ya afya, taasisi ya TEMDO tunatengeneza bidhaa mbalimbali ambazo zinahusiana na sekta ya afya. Bidhaa ya kwanza ni kichomea taka, tunasema ni biomedical waste incinerator, na leo kwa oda ya hospitali ya Uhuru tumeleta biomedical waste incinerator kama mnavyoiona hapo. Kifaa hiki kina uwezo wa kuchoma mpaka tani 1 kwa siku moja, kwa maana ya kwamba ni kilo 100 kwa kila batch. Kina uwezo wa kuchoma tani 1 kwa siku moja, na kwa joto ambalo linafika mpaka nyuzi joto 1200. Kwa hiyo takataka zote hatarishi zinaweza zikateketezwa na kichomea taka hiki. Na uzuri wa kuagiza kwenye taasisi kama ya kwetu, maana yake ni kwamba sisi tunatengeneza, tunakuja kufunga kwa maana ya installation, na tunafundisha wale wataalamu watakao kuwa wanahusika na uchomaji wa taka, na baadaye kama kutakuwa na hitilafu yoyote ile, taasisi yetu itakuwa inakuja kwa ajili ya kufanya matengenezo, periodic maintenance, kwa ajili ya kuhakikisha kwamba kinatoa huduma ile iliyotarajiwa. Leo hii kama nilivyosema mwanzo, kwanza tumeleta kichomea taka ambacho kilikuwa ni oda ya hospitali hii ya Uhuru, ambacho ni size ya hospitali ya rufaa. Lakini pia kama jukumu letu taasisi ya serikali, tuna jukumu pia la kutoa huduma kwa maana ya CSR, Corporate Social Responsibility. Na kwa mlengo huo sasa leo tumeleta pia vifaa kwa ajili ya hospitali ya Uhuru. Tutatoa leo vitanda viwili vya kawaida, tutatoa vitanda viwili vya vyumba vya madaktari, tutatoa vitanda viwili vya akina mama kujifungulia, na tutatoa drip stand mbili. Vifaa hivi vyote vina thamani ya shilingi milioni 5, lakini vifaa hivi tutavitoa bure kama sehemu ya mchango wa taasisi yetu. Sasa pamoja na kutoa vifaa hivi, tunatoa wito kwa wadau mbalimbali wa sekta ya afya na serikali kwa ujumla kwamba sasa hatuna sababu ya kuendelea kutumia fedha nyingi za kigeni kuagiza vifaa kutoka nje ya nchi ambavyo vinaweza kutengenezwa humu humu nchini na taasisi za kizalendo na TEMDO ambayo ni taasisi ya umma. Kwa hiyo tunawakaribisha wadau wa sekta ya afya waje TEMDO wapate huduma ya vifaa vya hospitali vya kiwango ambacho kimekubalika na mamlaka ya udhibiti wa vifaa tiba ambao ni TMDA, lakini pia vifaa ambavyo tayari vimeshapelekwa kwa mnunuzi mkuu wa vifaa vya serikali vya tiba ambaye ni MSD, na wao walikagua wakalizika navyo kwamba hivi kwa kweli vinafaa kwa ajili ya kutumika katika mahospitali ya kwetu ya Tanzania.
Kwa mfano tu sisi hapa wilaya ya Chamwino tuna hospitali sasa tatu, na hospitali ya wilaya kule Mloa, lakini tuna hospitali ambayo tumeingia ubia na wenzetu wa kanisa kule Mvumi, lakini tuna hii pia hospitali ya Uhuru, lakini tuna zahanati 62. Kwa hiyo kwa ujumla tu katika wilaya yetu tuna vituo vinavyotoa huduma ya afya kama 70. Sasa kwa mazingira hayo unaweza ukaona serikali inavyofanya kazi kubwa Lakini kupitia wizara sasa ya uwekezaji, viwanda na biashara, mmesikia imetoka sasa wizara kwenye masuala ya viwanda na biashara tu, sasa imeanza kuangalia ni namna gani inachochea au inakuwa ni chachu katika kutoa huduma kwa namna bora nyingine. Kama mlivyoona tumepokea vitanda hapa ni kwa ajili ya huduma za afya. Kwa hiyo mimi naipongeza sana serikali kwa hiyo, kwa kweli nashukuru sana. Tunashukuru kwa kutupatia hivi vitanda 6, lakini na hizi drip stand 2. Kwa kweli niwape taarifa tu, tulikuwa tuna upungufu kidogo wa hivi vitanda, lakini mlivyotuletea sasa hatuna upungufu wowote. Pigeni makofi jamani. Kwa hiyo mmelenga pale palipokuwa panahitajika. Kwa hiyo kwa sasa kwa swala la vitanda hapa hospitali ya Uhuru kwa sasa hatuna. Kwa hiyo tunashukuru sana kwa jitihada zenu na msaada wetu mliotupatia, na mimi niahidi tu halmashauri ya Chamwino tutaendelea kushirikiana na Wizara ya Viwanda, lakini pia na TEMDO kuhakikisha sasa mahusiano yetu ndiyo yanaanzia hapa. Lengo kubwa ni kuona tunatumia namna gani hii taasisi ya TEMDO kuhakikisha sasa tunashirikiana nao na kuimarisha vifaa tiba kwenye hospitali zetu zote kama nilivyozisema. Kwa mfano, sisi halmashauri huwa tuna 40% na kwa mwaka huu wa fedha tumejenga zahanati 2 na ziko kwenye hatua za umaliziaji. Kwa hiyo ni fursa nzuri pia ya sisi kuona tunaweza tukashirikiana namna gani na TEMDO kuona sasa zahanati zile zinakuwa kama modo sasa, kila facilities zilizo mle ndani hususan ambazo mnazifanyia kazi, wizara wanafanya nini, tunashirikiana nao ni nini. Niwaombe sana wizara na kwa kushirikiana na sisi sasa kama halmashauri ya Chamwino lakini na wilaya kwa ujumla, tuone ni namna gani sasa watu kama hawa TEMDO na hiyo kama TEC na wawekaje kwenye mazingira yetu hapa. Sisi tuna maeneo ya kutosha, viwanja vipo vya kutosha. Sisi tuahidi tuko tayari kushirikiana na wizara kutoa hata ardhi bure, ili mradi zile facilities zenu na hata institutions zenu kama mnataka kuzileta hapa. Tawi la TEMDO Dodoma, sijui kama liko jiji, kama hamna Chamwino, karibuni mweke hapa, unaona. Ili sasa kwenye hii miradi yetu na mambo yote tunayozungumza sasa muwe mnayatekelezea hapa. Nafikiri hili pia itakuwa ni jambo jema sana, lakini niwaombe wenzangu wa wizara pia, kwa sababu nyinyi hata Mheshimiwa Rais analieleza sana ili kwamba kuwe kuna coordination ya wizara na wizara. Sasa tungepata uelewa zaidi, pengine sio leo, lakini katika utendaji wetu ni vifaa gani tiba ambavyo sisi tunaweza tukasolicit direct kupitia kwenu bila kupita MSD. Tukishajua mambo kama hayo ambayo nyinyi kama Wizara ya Afya na Wizara ya Viwanda na Biashara mmeyaweka vizuri, basi sisi na kwenye fund tunazozipata tunaweza tukawa tunazichannel moja kwa moja. Nimesikia hapa kaka yangu profesa anasema hadi hizi vyumba vya kuhifadhia maiti mnatengeneza vipo kwa gharama nafuu. Sasa na sisi hapa Chamwino ni changamoto kubwa sana hii. Tumetumia hela nyingi sana kuagiza hivyo vifaa nje ya nchi. Sasa tungekuwa tuna hizi fursa tungeweza kuzitumia, na pengine saa hizi mngekuwa mmetuletea na hii changamoto kwa wananchi imefanya nini? Imepungua. Sasa pale unaona kuna lack ya communication sasa kati ya taasisi za serikali na wizara kwa ujumla ambazo zingeweza kuokoa fedha nyingi.
Usisahau kusubscribe channel yetu.